Kuna watu wanaikaga meno ya dhahabu au meno ya nini, ya fedha au ndo shaba, dhahabu, wengine wanaweka silver ndo fedha, wengine wanaweka kopa ndio shaba, na vitu vingi. Sheria inataka jino lile yule mtu aondolewe, lakini endapo tu ikiwa tukisie, je, laiti tungeliondoa wakati mwenyewe yuko hai, angepata maumivu au la? Ikiwa tunakisia kwamba tungeliondoa ilhali yuko hai lingempa maumivu, basi pale mnaambiwa msiliondoe, kwa sababu yeye mwenyewe angekuwa yuko hai lingemuuma. Basi na hapa kafa pia msifaje, mzikeni nalo. Ihtiramu almayit. Tumeelewana? Kuchana nywele, kuna mtu anakufa na manywele nginja nginja. Sasa watu wanafika pale, tumchanyeni, mnamchana kwa nenda harusini. Huyu wakati mwingine ye mwenyewe alishindwa kuyachana manywele yale, yalikuwa yanamuuma kutia shanuo. Nyie mtieni maji tu, hakikisheni maji yamefika katika nywele zake. Kuna kitu kinaitwa kukafini Kiswahili. Kinini? Kukafini Kiswahili. Nitarudi kule, lakini haya naona niyaseme, nimeyakumbuka hapa. Mswahili akisema kukafini maana yake kumkamua maiti mpaka anye, ndio inaitwa kufanyaje? Sio maana ya kukafini hiyo, sio maana ya kukafini. Kukafini maana yake ni kumvisha sanda, ndio kafan. Lakini Waswahili wengi hasa huku pwani huku, ukisema kuna chumba maalum kinaitwa ufuo, kinaitwa ufuo. Kuna shimo linakuwepo ndani ya nyumba maalumu, hilo linafukiwaga tu, lakini wenyewe wanalifukua anapokufa mtu wao, wanakwenda naye mpaka pale pembeni kwa ajili ya kumkafinia. Kumkafinia kwa maana ya kumkamua mpaka vya tumboni viishe vyote, tena wamkamue mpaka itoke choo cheusi, anasema ehe, sasa ndio safi kabisa. Inaitwa ngama. Sheria isemi hivyo, sheria isemi hivyo. Sheria ikisema kukafini, maana yake kufanyaje? Kumficha sanda. Mwana maiti, yani mtu akifa anatakiwa afanyiwe mambo manne. Jambo la kwanza kuoshwa, na uchache wa kumuosha ni kumweneza maji mwili mzima, ndo uchache.
Tengeneza maji.
Mimi nashangaa hata hawa wa corona sijui kwa nini hawaoshwi. Sasa haosheki kwa nini? Mnamweka kule, kama hamtaki kumsogelea, mnamweka kule, mnatafuta mpira hiyo mita moja mnaokaa, mnatafuta nini? Alafu mnampiga maji mpaka mkahakikisha mwili wake wote na nywele zake kila sehemu yamemwingia maji, ndio kisha osheka. Umeelewa? Ta'mimu jami'il jasadi bilma'i sha'ran wa bashara, kueneza mwili wake wote maji, ngozi yake na nywele zake, ndio mtu kishaosheka kisheria. Hata janaba linaondoka kufanyaje? Ukieneza maji tu mwili mzima, kila sehemu ya mwili wako uhakikishe imepata nini? Basi na maiti hivyo hivyo. Masala ya kumkamua, mimi binafsi kuna rafiki yangu mmoja, mwalimu mwenzangu, aliwahi kufiwa na mtoto wake, tena mdogo tu. Nikaingizwa kwenda kuosha, akanipenda yule bwana, kamoshe mwanao. Kule nikawakuta kuna wazee wametangulia kabla yangu mimi, na washaanza kazi ya Nimewakuta katika hilo zoezi la kukafini kitoto kichanga, yule mzee mpaka anapanda juu namna hii kukamua tumbo lake, sauti inatoka ya kile kitoto akifanya inatoka tu. Nikaambia wewe itakillah, huyu anaumia. Kile kile ambacho kitu akifanyiwa akiwa hai kinamuuma, na maiti msimfanyie. Kama mnataka kuhakikisha kutoa vilivyomo tumboni, sunna ni kupitisha mkono juu ya tumbo kwa ulaini pasi na kukamua. Unapitisha hivi bilutfi, wanasema vitabu. Unafanyaje? Birifki, taratibu unapitisha, si anakunya wewe nini. Nimependa niyaseme maneno haya. Sasa haya ikiwa hutofanya wewe mwenyewe, yatafanyiwa na mwingine, mzee wako ataumia, sababu ni wewe. Ha? Mmenielewa? Darasa hii mmeelewa vizuri? Inshallah Mwenyezi Mungu atatuzindua. Sisi leo wote tunawakabidhi watu mambo yale, ingia mwenyewe. Na mke anaweza kumuosha mumewe na mume anaweza kumuosha, na ndio vizuri. Mkeo bwana ulioishi naye miaka yote, nenda rudi miaka nini, ndio umuoshe umstiri mwenyewe barabara. Yuko mzee wangu mmoja, alhamdulillah, sitaki kutaja jina, alimuuguza mkewe miaka 18. Miaka mama yule alikuwa ni wakugeuza, kufanya kila kitu, alikuwa haondoki kwenda kazini, na ni mtu mkubwa kazini, mtu mkubwa, sitaki kutaja jina lake, lakini haendi kazini kwa muda wa miaka 18 mpaka hakikishe kamuosha mkewe, kampaka mafuta, kamchana nywele, kama kusuka kamsuka, kampiga perfume, kamtia dera, mwanamke kaka kapendeza, ndo anakwenda kukoga yeye, anachukua briefcase yake anakwenda kazini kwa muda wa miaka 18. Na siku aliokufa kamaliza yeye shughuli zake zote, kamuosha mwenyewe kila kitu, ndo katoa taarifa, mke wangu amekufa. Wanaingia ndani wakina mama na pamba zao, mwanamke kapendeza kishaoshwa. Mke anao uwezo huo, na ndio vizuri zaidi kumuosha mumewe na mume kumuosha mkewe. Unamsitiri mwenyewe. Usipofanya hivyo anakutoka mtu, bwana mimi nilikuwa sijui yule mzee sio wa kawaida, ana bonge la dude. Dude gani? Sijalijua mpaka leo. Nimewasikia wenyewe wale wazee wawili wanaongea, dude hilo kovu, dude hilo nundu, dude hilo irizi, nini? Man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyama. Maiti anatakiwa afanyiwe mambo manne na sisi. La kwanza kuoshwa, la pili kumkafini. Kumkafini maana yake nini? Kumtia sandani, ndio kukafini, sio kumkamua tumbo. Kuanzia leo nyie hapa ni wengi sana. Ni wangapi nyie? Wengi. Kila mmoja akifikisha ujumbe huu utaenea kila wale watu ambao walikuwa wajui maana ya kukafini. Sawa sawa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake walikuwa wachache tu, lakini walipeleka ujumbe mpaka leo sisi tunafanyaje? Tunao. Maswahaba Mtume ni 120,000. 120,000. 10,000 tu ndo wamezikwa Madina. 110,000 wamezikwa nje ya Madina, wametuletea sie ujumbe. Kwa hiyo kwanza kumuosha, pili kumkafini, tatu kumswalia. Na hapo kuna kazi kubwa, watu hawaswalii maiti, watu hawaswalii, watu wanaenda kuzika sana, lakini kuswalia hawaswalii.